Hiyo habari ya weekend, mambo yako yamekwendaje? Tunaianza weekend ama tumeianza weekend na tutaipeleka vizuri. Tunatakiwa kucheza kwa step ama kuitumia vyema, huku ukiendelea kufuatilia taarifa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi basi, wakati ukiendelea kuitumikia weekend ama kuila weekend, huku unaendelea kuperuzi na kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea, huku unaweza kushare pia na rafiki yako, mtu yote wa karibu yako, sio dhambi kabisa. Voice Kitaa TV tunakuruhusu pia unaweza kufanya matangazo ama biashara, kukuza biashara na sisi kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Wasiliana na sisi kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Acha sasa nikufungulie page ya taarifa mbalimbali ama ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV, na kazi yetu ni moja, kuhakikisha basi tunakuletea kwako. Kila mmoja anafahamu kwamba Yanga imezindua jezi mpya na mdhamini ambaye ameweza kutengeneza ama anaweza kusema kwamba mzabuni aliyeingia mkataba na klabu ya soka ya Yanga, lakini bado nafuatilia contract hiyo ama mkataba huo ni wa muda gani, lakini pia makubaliano ambayo waliweza kuingia na kampuni hiyo ya GSM ambayo inatengeneza jezi za klabu ya soka ya Yanga. Sasa kampuni hiyo imetoa ahadi kubwa kwa klabu ya Yanga kwa kipindi hiki ambacho wameingia mkataba na timu hiyo, na ikumbuke kwamba wao ndio walioshinda kwenye ile ishu ya uzabuni baada ya kuweza kushindwa kwa makampuni mengine ambayo yalikuwa yakichuana na kampuni hii. Lakini pia kulikuwa na kila sababu ya wao kuweza kushinda, kwa sababu kwenye kubwa kuliko tayari walishajitanguliza mbele kabisa kwa kuisaidia Yanga kiasi cha shilingi milioni 300. Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote ile ya kuweza kuwakwepa hawa jamaa kuweza kupata deal kwenye klabu ya Yanga. Sasa kauli ya uhakika ambayo wameitoa kampuni hiyo, wamesema hivi: hakuna jezi yenye ubora kama huu tutakao zindua na Tanzania. Pia tutafungua duka kubwa la vifaa mbalimbali vyenye nembo ya Yanga. Wanasema kwamba hamjawahi kuona duka la kimataifa kama hilo, na hiyo ilikuwa ni kauli ya moja kati ya wawakilishi kutokea kwenye kampuni hiyo ambayo nimekwambia imeweza kushinda ama iliweza kushinda dili la kuweza kutengeneza jezi kwenye klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia wamesema kwamba tunawasisitiza wananchi kuweza kuepuka kununua jezi feki kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa, na jezi kwa sasa zinapatikana katika maduka ya GSM Mo Pugu pale, lakini pia kuna Msasani pale unaweza kupata, lakini pia makao makuu ya klabu unaizungumzia pale Jangwani. Wauzaji wengine pia tunazidi kukupa taarifa ama nazidi kukupa updates kila ambavyo nitakuwa naweza kuzipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kwa hiyo ahadi ndio hiyo ambayo imeweza kutolewa, na hii ni raha ambayo naweza kusema kwamba mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wataweza kuipata, kwa maana ya kwamba hii ni faida kwa pande zote mbili, kwa maana kwa wale ambao watakuwa wakinunua, kwa maana ya kwamba wapenzi ama mashabiki, lakini pia wataingiza pesa kwenye kampuni hii ambayo imejitolea kuweza kutengeneza jezi ama imeingia mkataba na klabu, pia itazidi kufaidika. Kwa hiyo ni hatua kubwa na ahadi ambayo wamesema kwamba watafungua duka la vifaa vya kimichezo ama ambavyo vitakuwa vinapatikana bidhaa ama vitu ambavyo vinahusisha klabu ya soka ya Yanga na itakuwa na nembo ya Yanga. Kwa hiyo ni big step ama ni maendeleo mengine makubwa ambayo naweza kusema kwamba klabu ya Yanga kule ambako inaelekea ni sehemu nzuri zaidi kwa kipindi hiki kifupi na mambo haya makubwa ambayo tumeanza kuyaona yakitokea. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nafikiri yatakuwa makubwa zaidi na klabu itazidi kufika mbali ama itazidi kwenda mbele zaidi, na pengine tukazidi kupeperusha bendera na tukaa sasa na timu ambazo pia zitakuwa na utofauti, kwa maana yale mambo ya kizamani sasa yanaanza kuondoka, kwa maana kwamba tunaanza kuingia kwenye mifumo ya kisasa taratibu taratibu na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Baki na sisi. Je, una comment ama una maoni yoyote kuhusiana na hiki?
Simple sana, usisite, wewe andike tu kupitia hapa Voice Kitaa TV, alafu mimi kazi yangu huwa ni moja tu, ni kuhakikishia kwamba huwa napitia comments zote. Kwa hiyo utakachokiandika kama kitakuwa ni positivity tunakifanyia kazi kama kawaida, lakini pia unaweza kusubscribe ama kujiunga na sisi, lakini pia unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yeyote wa karibu. Na kipindi hiki ama msimu huu wa 88 tunaweza kufanya biashara pamoja na sisi, ama unaweza kufanya biashara pamoja na sisi kwa kutangaza bidhaa ama chochote ambacho kinahitaji promotion. Tuandikie tu kupitia voicekitaatv@gmail.com. Mimi nakutakia weekend njema.